Kule tunaendelea inshallah na Rum 25 kule katika sura Abasa tunasoma nini? Kwamba aya tatu zimeeleza maisha ya binadamu yote kwa muda mfupi. Katika sura Abasa, kutila al-insan, ataadhibisha binadamu, ma akfara, kufuru iliyoje iliyokuwa kubwa. Hii maana moja. Ukisema kutila al-insanu ma akfara, ataadhibisha binadamu kwa kule kukufuru kwake, maana moja hiyo. Kutila al-insanu kisita, atapata adhabu, na katli kuua na katli kupata adhabu. Kutila al-insanu, ataadhibishwa binadamu, ma akfara, kufuru iliyoje alikuwa nao, ile ma ya kuongeza ukubwa wa kufuru, ambao wengine katika kufasiri wanapenda kusimama hapa wailete ile maana kwamba jinsi kufuru yake ilikuwa kubwa mpaka amestahiki ile kutila, yani adhabu yenyewe. Min ayi shay'in khalaqa, kamuumba kutoka nini? Min nutfatin, kuanzia nutfa tumboni, khalaqahu faqaddara, akamkadiria binadamu kadha kadha kadha. Baada yote thumma sabila yassara, thumma sio pale pale, ikisha baadaye asabili, kakaa miezi 9 tumboni. Waliosema sabili njia ya kutoka tumboni kuja duniani, waliosema baada ya kutoka kwa akili Mwenyezi Mungu kamletea Qurani na mtume na watu wa kumnasihi. Asabila njia yassara, amemyasirisha, amemfanyia iwe nyepesi, aione haki, njia sirat mustaqim, sio? Kwa hivyo thumma sabila yassara inafasiriwa kwamba nini? Kwamba nini? Amemtoa kwa wepesi tumboni mwa mamake, au sio? Na hii ukisema kwamba Mwenyezi Mungu amemletea hivyo, au na baadaye baada ya kusha kumtoa kwa wepesi na akamuonesha njia, nini zote mbili pamoja, maana akamuonesha njia, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamwadhibishi nini hata nabatha rasul, wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, hatukuwa kuadhibisha watu mpaka tuwapeleke mjumbe wa kuwafundisha, ili usiwe na hoja ya kusema kwamba kwani katujia nani? Kweli nimesahau, nyie hajakujeni mtu basi amwingii motoni. La, hamna hivyo. Wataulizwa kabla hajaingia malak nini, watu walinzi wa milango yote watauliza, je, hajakujieni mwonyaji? Hajakujieni? Lazima. Thumma sabila yassara, sio mwaka muda wote alioishi katika maisha yake kaonyeshwa njia, alafu hajataka kufuata. Thumma baada hapo ni amatahu fa akbara, sio ikisha kama muda gani katoka tumboni nutfa, kaonyeshwa njia, katoka kakaa, kapewa hidayah, ikisha akamfisha. Maisha yake binadamu kwa aya tatu. Subhanallah. Tena alafu asubuhi thumma idha shaa anshara, atamfufua na kumweka mbele kwa ajili ya hisabu. Kalla bal la yaqdi ma amara. Subhanallah. Kwa hivyo hapa tunapotoka katika aya hii ya 25 na tunaingia katika aya ya 26, tunasema kwamba aya hii ni kukusanya, bali unaweza kusema fikra ya sura nzima hii kutoka na aya 26 hii, aya 25 hii. Kwa hivyo hapa at-tadbir min Allah, sawa na kila kitu binadamu anachokifanya ajue kwamba siku hiyo utaitwa, idha daakum. Jambo lote lile linomsababisha huyu kuwa mtu mwema na huyu kuwa mtu mbaya, kwamba huyu ana imani ya yakini kwamba atasimamishwa mbele ya Allah na adhabu ya motoni haiwezi. Kwa hivyo atanyoka asije katiwa motoni, na huyu hakuna kufufuliwa, hakuna chochote. Tukishakufa aidha kunna idhama nakhira, baada ya kushakuwa mafupa aliozaoza tutafula, tilka idhan karratun khasira. Basi kurejea huko kutapata hasara sisi kurudi tena mbele ya Mungu. Ala maskhara, kwa stizai na kejeli wanasema hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema nini? Fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu, nafkha thania. Nafkha thania imeitwa zajra hapa. Fa idha hiya zajratun wahida, ukelele mmoja, fa hapo hapo kwa kustajabu, idha utaona hum wako bisahira, wako katika sahira. Wanasema tafsiri yake ni ardhi al-mahshar, ardhi ya nini? Ya kukusanya watu kwa ajili ya hisabu, ambayo siku yake huko mfano wake miaka mingapi? 50,000 sana. Fa idha hum bisahira, kwa sababu hii dunia lazima iondoke kama ilivyoanza, kwa hivyo lazima itamalizika, au sio? Lazima iondoke.
Lazima iondoke, itoweke pamoja na mbingu pia, nyota zipukutike, ardhi ipasuliwe, iondoke, kila kitu, mbingu yote raruliwe, raruliwe. Naam, yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat, siku itapobadilishwa ardhi iwe ghairi ardhi hii nyingine, was-samawat, mbingu zilizobadilishwa ziwe mbingu ghairi ya hizi. Halafu baadaye wabarazu lillah, wasogezwe mbele ya Allah. Ibraz, wabarazu lillahi alwahid, watasogezwa mbele ya Allah, naye ni mmoja peke yake, na yeye ndio Qahhar, mwenye kulazimisha jambo lolote atakavyo yeye, lakini pia anafanya kwa rehma, kwa rehma kubwa sana. Na hata hivyo wengine wanastahiki adhabu kwa sababu ya kuto kumwamini Mwenyezi Mungu na kumshirikisha, ambalo jambo Mwenyezi Mungu alichukia sana. Tayib, kwa hivyo aya 26, walahu man fi samawati wal ard, walahu man fi samawati wal ard kullu lahu qanitun. Walahu, lahu maana nini? La lilmulkiya, lam ya kumiliki jambo, lahu na ni vyake yeye na chake yeye. Walahu man fi samawati wal ard, vilivyo mbinguni na kwenye ardhi vyote ni vyake yeye, na kullu vyote lahu kwake Mwenyezi Mungu, qanitun tai'un, wanamtii Mwenyezi Mungu. Duniani makafiri wanamtii Mwenyezi Mungu? La wallahi. Hapa tukosimamishwa mbele ya haki, pale taa tu. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu safa, watasimamishwa safu mstari moja, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, hakuna yeyote anayethubutu kusema isipokuwa yule aliyepewa idhini na Mwenyezi Mungu. Hasema umedhulumiwa kwa nini? Ataeleza dhalim, kwa nini mhukumu, kisasi na malipo. Waqala sawaba, hawezi mmoja kusema uongo siku hiyo, watasema kweli tu. Dhalika al-yawmul haq, dhalika al-yawmul haq. Kwa hivyo hapo katika hiyo yaumul haq, kullu lahu, wote kwake Allah, qanitun tai'un, wote watanini, watamtii Mwenyezi Mungu siku hiyo, hakuna kwenda kinyume na amri zake. Sawa? Khadhi'una khashi'una taw'an wa karha, wakitii wakichukia, lakini watakuwa khashi'un, watakuwa nini? Muti'un, wote watakuwa khadhi'una liawamirillah, kila moja, kwa sababu ya ahwal dhalika almawqif, vitisho vya mawqifu hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu, wote watakuwa khanitun. Taib, hapa swala kama Sheikh Sharawi anavyoeleza, anasema hii manake lahu man fi sama, hajasema ma tufidu al-umumiyya, yani kila kitu, ma wenye akili visiokuwa na akili. Sasa mbona kati ya man peke yake wenye akili tu, au sivyo? Hajasema lahu ma fi sama, ziko aya nyingine lahu. La, hapa kuna nini? Kuna hisabu na kuna kutii. Ikiwa yule alikuwa anakufuru na kushirikisha na hataki kutii na kukataa kwamba kuna kufufuliwa nini, la, siku hiyo atakuwa qanitun. Na kila binadamu ndo hii aya inamzindua yule binadamu, na hasa yule ambaye asiyetaka kutii, hata siku hiyo atatii. Asiyekataa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu siku hiyo atafuata. Man fi samaa, kwa sababu binadamu ndio pekee katika viumbe mutamarrid alikwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, na yote kwa sababu wote wamejaliwa kutekeleza tu maamrisho. Wae binadamu kapo akili, kapo uhuru, wafanye wanavyotaka. Kwa hivyo hizi aya taa inayokuja hapo kwa kila aliyekataa siku hiyo atasema kweli. Qanitun, khadi'un, muti'un. Naam, kwa sababu aya hii inawahusu wale wenye kukataa. Kwa hivyo kila anayekataa katika ulimwengu huu, alikuwa mbinguni kwa shetani, jini, nani, na akiwa mutamaridun, waliokwenda kinyume la hawa, lakini Mwenyezi Mungu kakusudia hasa binadamu man kwa ajili ya mwenye akili, sio akili binadamu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kwanza kawakirimu binadamu kwa kumpa akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema lau shaa rabbuka lahada an-nasa jamia, lau shaa rabbuk lahada an-nasa jamia, angetaka Mola wako basi angeliwapa hidayah watu wote kwa pamoja, lakini Mwenyezi Mungu kawapa akili, kaambia haya fateni, kwa sababu Binadamu ukilinganisha na mnyama, mnyama alam yarau anna khalaqna lahum mimma malakat aydina an'ama fahum laha malik wadhallalnaha lahum, tumewadhalilisha wanyama kwa ajili yao. Mtoto mdogo anampeleka ngamia, anampeleka farasi, punda, nani au si mpaka simba na wote anachezea. Na anapotaka Mwenyezi Mungu kidudu kiduchu tu kijimbu tu kinakukera, huwezi kupata usingizi kucha. Sio? Lakini kama amewadhalilisha wanyama, faminha rakubuhum wa minha yakulun, wanawapanda wengine wanawala wanyama, au si nyama? Naam, Mwenyezi Mungu amedhalilisha hawa. Wataulizwa, mtakuja tauan au karha siku siku, mtakuja kwa kutii au kwa kulazimishwa? Qala ataina tai'in, tunakuja kwa taa. Wamepewa inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibal, mbingu, ardhi, majabali, milima, nini, imepewa amana. Fa abaina an yahmilnaha, imekataa, hatuwezi amana hii. Wa hamala al-insan, mimi lete amana hii kuendesha ardhi na kuimarisha nini, sisi binadamu tuko tayari. Wa hamala al-insan innahu kana nini, dhaluman jahula. Dhaluman, kaidhulumu nafsi yake kwa kuta kutekeleza amana hii. Jahula, kwa upumbavu wake, kwa hajajua ukubwa wa responsibility na jukumu alilochukua. Subhanallah, si ndio ndivyo au sivyo? Na Mwenyezi Mungu anatueleza kila kitu hapa. Kwa hivyo binadamu kwa kuwa wamepewa nini, malaika waweke nyumbani na viumbe vingine, yusabihuna laila wa nahara la yafturun, usiku kwa mchana wanasabih, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote kinamsabihi. Lakini binadamu Mwenyezi Mungu hataki qahr ibn Adam linsan, hataki kumlazimisha. Tumemkirimu binadamu, tumempa akili, lakini sasa yeye ndiye ambaye nini, anampa uhuru, anayetaka maata wattaqa wasadaqa bilhusna, anataka kufanya wema na kufanya kuamini dini na kumwamini Mwenyezi Mungu, fasanuyasiruhu lilyusra, tutamfanyia njia nyepesi ya njia anayotaka kwenda ya kheri. Ama man bakhil wastaghna, kajiona yeye anajitosheleza, hataki chochote, hakuna Mungu, hakuna nini, wakadhaba bil, akakadhibisha kwamba kuna kufufuliwa, kuna hili, mambo yote yalikuwa katika dini akata. Fasanuyasiru, na yeye pia tutamsaidishia, lakini lilusra, kwenye njia nyepesi ya kwenda motoni. Moyo ukishafungwa, Mwenyezi Mungu anampa ilmu, anampa hidayah, anampa watu kumshtua shtua na kwenye hataki kufuata, khalas. Moyo ukishakuwa hautaki kupokea kitu, kataka katika kuendelea kufuru yake, basi unagongwa misumari ya nini? Misumari madhubuti ya mlango huu. Hakuna hidayah inayopita moyoni, wala hakuna kufuru inayotoka nje ya moyo. Kufuru atakaa kufuru yake, imani haitaki, itakuwa kazi mpaka naendelea. Kalla bal rana ala qulubihim, nyoyo zao zishanini, zishafungika. Kwa hivyo huyu binadamu ndo anaambiwa yote, ndio kwa maana imekuja man, haijajamaa, imekuja man kwa kila chenye akili na hasa ni binadamu, al-insi wal jinn pamoja pia. Alafu hapa man fi samawati wal ardh, sio ndio kwa maana baada ya kusha kupewa uongozi, uongofu, hidayah na kila kitu na kushoka, alafu mwisho anasema faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Anayetaka amini, anayetaka kufuru yake. Mmepewa akili, mmepewa majukumu haya, fanyeni mnachotaka hizi. Basi mjue kwamba kuna mbele huko kuna hisabu. Kullu lahu qanitun, wote hawa watakuwa wenye kunini, wenye kutii amri ya Mwenyezi Mungu siku hiyo. Naam, bado shika time, bado kidogo. Kwa hivyo tutasimama inshallah katika aya 7:20. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ard wa huwa al-'azizu al-hakim. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, na ni yeye ambaye anaanzisha uumbaji, thumma ikisha baada hapo, baada karne baada karne kupita, yuiduhu, atarudisha mara nyingine. Wa huwa, na jambo hili la kurejesha tena, ahwanu alayhi, ni jepesi zaidi. Tukasema hapa ahwanu ni nini? Ni comparative degree kwa kizungu tunasema ya nini ilikuwa wanasema kama kwa kizungu nasema big Bigger than, kubwa kuliko, au sio? Eh, halafu ilikuwa kubwa kuliko the biggest, au sio? Na hapa hayyin ni hali yenyewe ya sifa comparative lilmuqarana ahwanu, au sio? Halafu inakuja al ahwan, ile nyepesi kuliko yote. Hapa Mwenyezi Mungu akasema ahwan alayhi, nyepesi zaidi kwake. Mwenyezi Mungu ni kuna kwa nyepesi na nyepesi zaidi kwake, na hali amri yake ni baina alkafu, baina alkafi wan nun, au sio? Kun fayakun. Kwa hivyo kwake unapigwa mfano wewe binadamu, iko na hilo gumu kwako, lako Mwenyezi Mungu jepesi. Anaposema Mwenyezi Mungu anadhulumu adhulumu mtu, anasema wa anna Allah laysa bidhallamin lilabid. Dhalim, dhallam, dhalam ni dhalim kubwa kabisa, kuliko dhalim. Dhalim mwepesi mara moja, lakini dhalam kazi yake kubwa, watu wote anawadhulumu, anawadhulumu, au sio? Na Mwenyezi Mungu kwa dhalim, basi atadhulumu ulimwengu wote. Kwa hivyo hawezi kuwa dhalim ila dhalam. La wallah laysa bidhallamin. Ukitaka kumpa sifa ya dhulma kwa Mwenyezi Mungu anadhulumu, la, laysa bidhallam. Kwa hivyo kuna ahwani kufanya wepesi wewe kufahamu kwa Mwenyezi Mungu kwake ni jepesi sana, sio kwamba yani kuna kidogo zito kwa.